Mpaka tuweke wakora wote pamoja. Tuko na mkora mwingine anaitwa Raila Odinga. We must mention ukora yake leo pia hapa. Niseme nisiseme? Mulikutana KICC, mukasaini mkataba, mukasema kwamba chama cha ODM na chama cha UDA kinaungana pamoja, ati mwende muhakikishe kwamba wale majenzis walikufa na wale walidhulumiwa wakati wa maandamano wanaenda kukompensetiwa. Raila Odinga, mwaka moja ndio inaisha. We want to ask you, ni Gen Z wangapi ambao wamekompensetiwa? Raila Odinga, nataka kukuuliza swali moja. Yule Mbadi ambaye umepatia kazi, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa? Yule mtoto wa Oburu Odinga ambaye umepatia kazi kwa ofisi ya rais, huyo ni Gen Z ambaye aliuliwa? Mimi nataka kukuuliza Raila, umezoea kwamba unakuja kwa upinzani, unashikanisha upinzani, ukipoteza kura unatuma watoto wetu waende wauliwe, wapigwe marisasi. Wakishapigwa marisasi, we unaingia kwa serikali, unakula na familia yako. Today I want to call out Raila Odinga kwamba vijana walibubujika damu wakiingia katika parliament, the blood parliament, walipigwa vifua, wazazi wao wanalia, familia zao zinaumia. Wewe saa hii ati Ruto akienda China unapatia yeye Oburu Odinga kama youth leader atembee na Ruto. Sasa hivi Raila unadanganya Wakenya ati kwamba wewe hauko kwa serikali. The opposition is seated here. These are the leaders of opposition. Where are you, Raila Odinga? Hawa ndio viongozi wa opposition. So mimi nataka kuomba hawa viongozi ambao wamekuja hapa wakiongozwa na hawa Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwamba muungane. Lakini tena tukiona huyo Raila anakuja hapa kwenyu, tutaacha mambo yenu pia nyinyi. Tutaacha pia nyinyi. Tunataka tukisema Ruto must go, pia Raila pia aende. We must finish maneno ya nini? Ya conmanship. Na mwisho, Mheshimiwa Rigathi, vile Mheshimiwa Linturi amesema.